Na taarifa ndugu zangu makamanda, magari ya biashara ya kwenu yanachukua mafuta kwenye vituo hivi. Na ushahidi, na ushahidi mpaka gari namba. Mnachukua mafuta kwenye hapa, alafu yanakwenda kufanya biashara. Na tunajua kwamba wengi wenu mna madaladala. Sasa kama daladala zinafanya biashara, zijiingize mafuta huko. Mwakwenda kuchukua mafuta kwenye maeneo haya. IGP uliniambia nimekutoa humu humu ndani. Kama ni mazuri unayajua mazuri ya humu ndani, na haya ninayosema unayajua yapo, na ni imani yangu. Wanasema mchawi mpe mtoto akulelee. Sasa wewe mchawi mwenzao hawa, nimekupa uwalee, uchawi wao unaujua, nenda kausawazishe. Mimi nimekuzwa na polisi, nadhani ameacha kazi akiwa kwenye cheo cha ASP. ASP au cha juu yake ndio ameacha kazi, lakini ilikuwa naona, na wakati ule mapema tulikuwa kwenye jeshi la polisi la Afrika Mashariki, Wakenya wako hapo, Waganda wako hapo. Jeshi la polisi halikuwa hili tulilokuwa nalo leo. Hata walipoondoka baada ya kuvunja ile jumuiya, nadhani 72 sijui 70 na ngapi, 74 ndio wameanza kuondoka ondoka. Hata walipoondoka jeshi la polisi lilikuwa limesimama kama jeshi la polisi. Tunayoyazungumza leo ya rushwa, uzembe na muhali hayakuwepo. Hayakuwepo. Mbali ya polisi mwenyewe. Mimi mtoto ambaye nimekuzwa na polisi pia nilikuwa naogopwa mtaani. Sikwambii polisi mwenyewe. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, tunafanya kwa manufaa ya taifa letu. Tunafanya kwa manufaa ya nchi yetu. Kwa hiyo twendeni na mabadiliko yanayokuja. Tume ile sijui imeshaanza kazi haijaanza, lakini soon itafanya kazi. Na taarifa kwamba Jaji Chande yuko Kenya, wametuazima huko, wameunda kamati kwenda kuyatizama ya huko. Atakaporudi hiyo kazi itaanza. Tutoe ushirikiano, tufanye mageuzi ndani ya jeshi la polisi. Hatutarget mtu yoyote. Tuna target kubadilisha jeshi letu lisimame kama linavyotakiwa kuwa. Swala jingine nataka kuzungumza ni maslahi ya askari, ambapo kwa bajeti ya mwaka huu 50 bilioni zimetoka kwenye posho na stahili za askari. Huko nyuma kulikuwa na malalamiko mengi sana. Sasa huwezi kumtegemea huyu akafanyikea kazi kwa weledi na uadilifu wakati ana manunguniko moyoni. Anakwenda likizo hana pesa. Kuna posho gani anatakiwa kupata hapati. Kuna hili anatakiwa hapati. Alafu unamwambia nenda kafanye kazi kwa weledi na uaminifu. Hawezi, hafanyi. Na ndio zile picha tunazoziona. Askari anakaa pembeni, anaajiriwa kijana. Kila lori na basi linalopita, kijana anakwenda kuzungumza na dereva. Sasa kama sijui ni left hand right hand hajampata vizuri dereva, inarushwa pu, unamwona kabisa kijana anaokota, askari wako pembeni wanasubiri. Haya maadili ya wapi ndugu zangu? Hili jeshi gani? Jeshi la polisi au polisi bandia? Kwa hiyo twende tukajirekebishe. Tumetoa fedha kwa ajili ya posho na maslahi ya askari, tunaomba ziteremke, ziende, askari wapate morali ya kufanya kazi. Pamoja na yale mengine ambayo tutafanya kazi kwa pamoja, nyumba zao ili wasikae huko nje. Ni kweli wakikaa nje kwenye mitaa wanakuwa contaminated. Kunakuwa na huo muhali wa kutokushughulikia makosa. Unakaa mtaa huo huo unashughulikia kosa la mtaa huo huo, inakuwaje? Pengine kubwa atajitokeza kumlinda yule wa mtaa mwenziwe, pengine shemegi yake, pengine mkwe wake, atamlinda. Kwa hiyo tumevuruga mambo mengi hapo katikati na kulifanya jeshi letu kupoteza mwelekeo. Naomba sana sana sana, sisi ndio makamanda, sisi ndio wakuu wa mikoa na vikosi, twendeni tukabadilike. Lakini kwa sisi wa Pwani tunaponunua samaki, kifika pale sokoni Kule kwetu tunasema markiti. Ukifika markiti unamfungua samaki kwenye mashavu kichwani. Ukiona meupe, ukimgusa mkiani amelegea legea, unajua huyu sie. Lakini kuharibika kumeanza wapi? Kichwani. Alafu ndiyo samaki anafuata. Na ukifungua kichwani ukikuta mashavu yako mekundu yamenawiri hivi, unajua huyu samaki ni mzima. Kwa hiyo uharibifu wa jeshi hili sio wale wadogo huku tunaowaongoza. Bila shaka uozo umeanza kichwani. Kwa hiyo vichwa tukajiangalie vizuri.